Nataka niongee na wewe kuhusu kuja kwa Bwana.
Don't take it lightly.
Usichukulie kirahisi.
Jesus is coming soon.
Yesu anakuja hivi punde,
He's coming back.
anarudi,
And he said to tell the whole
na amenituma kuiambia dunia nzima kwa namna ile ile alivyoniambia peleka uponyaji kwa mataifa.
In the same way that he told me, take healing to the nation. And as he sat upon the Mount of Olives, the disciples came unto him privately, saying, "Tell us, when shall these things and what shall be the sign of thy coming and of the end of the world?
Na alivyokaa katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wakaja kwake na kumuuliza, tuambie, mambo haya yatakuwa vipi? Na hipi itakuwa ishara ya kuja kwako na mwisho wa dunia?
Jesus told us how he will come.
Yesu alituambia atakavyokuja.
Now look at the next verse.
Sasa angalia mstari unaofuata,
And this is most significant.
na hii ni ya muhimu sana.
It says, and this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations.
Anasema, na injili hii ya ufalme itahubiriwa katika dunia nzima kama ushuhuda kwa mataifa yote.
He didn't say unto every person.
Hakusema kwa kila mtu,
Unto all nations.
kwa mataifa yote.
And then shall the end come.
Halafu ule mwisho utakuja.
Look at the sign.
Hiyo ndio ishara.
Don't let anybody deceive you.
Usikubali mtu yote akudanganya.
Jesus is coming back.
Yesu anarudi.
The signs that Jesus gave,
Ishara ambazo Yesu alitoa
we are seeing them happening today before us, before our eyes.
tunaziona zikitokea leo mbele yetu, mbele ya macho yetu.
He gave you the sign
Alikupa ishara
that closes the age.
ambayo inamaliza hiyo karne.
He says, this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations, and then shall the end come.
Anasema injili hii ya ufalme itahubiriwa kwa dunia yote kwa ushuhuda kwa mataifa yote, halafu huo mwisho utakuja.
Don't forget this verse.
Usisahau huu mstari,
Don't forget it.
usisahau
This healing streams, this message was taken to every nation under heaven, on the greatest platform in the world, which is the healing stream.
hii mikondo ya uponyaji. Huu ujumbe umepelekwa kwenye kila taifa chini ya mbingu, katika jukwaa kubwa kabisa duniani kote, ambayo ni mikondo ya uponyaji.
We have organized the biggest healing crusade ever in Nepal.
Tumepanga mikutano ya injili mikubwa kabisa hapa Nepal.
We gathered more than 10,000 people in one place.
Tumekusanya zaidi ya watu 10,000 ndani ya sehemu moja.
So many people, they got healed during this healing stream crusade.
Watu wengi sana wameponywa katika mikondo ya uponyaji.
El pastor Aníbal Teuscher.
We had the Healing to the Nations Crusade at the stadium, and it brought about a before and after in our municipality.
Tumekuwa na mikutano katika uwanja wa mataifa hizi sehemu za Nepal.
We were able to see the miraculous power of God and use the Healing to Nations magazine to invite others to be part of the Healing Streams live healing services.
Tumeona nguvu ya miujiza ya Mungu kupitia gazeti la mikondo ya uponyaji na kukaribisha wengine kuingia katika ibada hizi za mubashara na Mchungaji Chris.
So in various countries all over the world, people were getting ready and mobilizing for it.
Kwa hiyo katika nchi mbalimbali duniani kote, jiandaeni
They went to the crusades all over the world with thousands in attendance.
na mwakusanye watu waingie, waje kwenye mikutano duniani kote kwenye maelfu yao.
We had a very awesome Healing to the Nation crusade.
Tulikuwa na mkutano wa mikondo ya uponyaji mkubwa sana na maelfu ya watu ambao walikuja na kukusanyika kuanzia mwanzo wa ibada mpaka mwisho.
We were so amazed that thousands of people could come and gather right from the beginning of the service till the end. We could see the power of God moving like anything.
Tuliona nguvu ya Mungu
We could use the Healing to the Nation magazine to be that point of contact where they can not only receive healing, but experience divine healing in their lives.
ikiwa kipekee sana. Tulitumia gazeti la mikondo ya uponyaji kuwa sehemu ambao wanaweza kugusa, sio tu watapokea uponyaji, lakini pia watatembea na uponyaji wa kiungu katika maisha yao.
That's amazing.
Hiyo ni ajabu sana.
Do you understand? We have testimonies so far, testimonies from 242 countries.
Je, unaelewa? Tuna shuhuda kutoka katika mataifa 242.
Can you imagine that?
Fikiria hilo.
I've told you this year, 2025, we will preach the full gospel of Jesus Christ to all nations.
Nimekwambia mwaka huu 2025 tutahubiri injili kamilifu ya Yesu Kristo kwa mataifa yote.
We will complete it.
Tutamaliza
From then on, I told you, from then on, start doing your countdown.
kuanzia hapo na kuendelea. Nimekwambia kuanzia wakati huo anza kuhesabu.
You can say anytime, any moment from now,
Unaweza ukasema wakati wowote, wakati wowote kuanzia sasa
the master will show up.
Bwana atakuja.
We have a window of opportunity to reach the whole world
Tuna dirisha la nafasi la fursa kwa dunia nzima kuifikia hivi sasa.
right now. That's why we have the live healing streams, healing services that bring you healing.
Ndiyo maana tuna mikondo ya uponyaji mubashara na kuletea uponyaji.
That's why we do all that, so we can get people all around the world
Ndio maana tunafanya vyote hivyo ili kwamba watu ulimwenguni kote waweze kuwepo na tuwavune kwa ajili ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai,
to know Jesus Christ, Son of the living so they can be prepared for it.
ili wajiandae kwa ajili yake.
So start getting ready for the healing streams this October.
Kwa hiyo anza kujiandaa kwa ajili ya mikondo ya uponyaji Oktoba hii.
Set up viewing centers all over the world.
Weka vituo vya kuweza kuangalia ulimwenguni kote.
For some, you use your home. For some, you'd use whatever facility you can hire or any way you can get.
Unaweza ukatumia nyumbani kwenu, unaweza ukatumia jengo lolote ambalo unaweza ukatumia, ukakodisha au popote unaweza kupata.
Then online centers.
Alafu vituo vya mtandaoni,
So you've got both real and virtual centers.
vituo vya mtandaoni na vile ambavyo ni halisi.
Plan what you're going to do. Some of you who should sponsor outreaches
Kwa wale ambao watapenda kufadhili hii mikutano kwenye vijiji vyenu
in your village or your hamlet.
au zile kata, kuna wale ambao wanaweza kufanya hivyo kama wangekuwa na hizo malighafi.
There are those who can do it if they had the resources. You can provide them the resources to go.
Tunaweza tukawapa malighafi za kwenda na kufanya hivyo.
Who are you going to tell to prepare
Utamwambia nani aweze kujiandaa kwa ajili ya mikondo ya uponyaji?
for the healing streams? And many, many give their hearts to Christ and his programs.
Na wengi wengi wanatoa maisha yao kwa Kristo.
Be a part of God's end-time move by giving for the global reach and organization of the Healing Streams live healing services and the distribution of Healing to the Nations magazines everywhere. Give now using the details on the screen. God bless you.